Dunia imeadhimisha siku ya wanawake chini ya kauli mbiu ya wanawake katika uongozi, kufanikisha mustakabali wa usawa katika ulimwengu uliokumbwa na COVID-19. Swali ni, je, ni kwa kiwango gani wanaume wameshirikiana na wanawake kuanzia asasi ya familia hadi katika ngazi za uongozi na usimamizi katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa?
Kwanza, wanawake tunajua kwamba katika hali walizo nazo wengi wao wamerudishwa chini kwa sababu ya ubabe wa wanaume. Kwa hivyo, la kwanza, wanaume washirikishwe katika kuwatoa katika hiyo hali ambayo waliwaweka. Mathalan, kuwapa elimu, wanawake wapate elimu. Unajua vizuri mwanamke akielimika utakuwa umeelimisha jamii nzima, kwa sababu imedhihirika kwamba wanawake wana sauti, wana uwezo hata kuliko wanaume.
Tumechukua mfano wa wanandoa Emmanuel na Teopista Bisoboka. Hii ni familia ya watu wanaofanya kazi za vibarua katika kijiji cha Kawanda ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia yao. Ili kufanikisha hilo, licha ya mapato yao madogo, Bisoboka anafichua kuwa yeye humchukua mkewe kuwa mshauri wake mkuu katika kila jambo, na hii imewapa fursa ya kuheshimiana na kushirikiana ipasavyo.
Ka yiwaawo abasajja tulina obuyinza, tosobola okwemalira noga nti nze kale
Ijapokuwa sisi wanaume tuna mamlaka ya kuamua, hebu nifanye hili au lile.
kanteese nkole kino, mala kwebuuzaako ku munno.
Mwanzo shauriana na mwenzako.
Bw'atagamba nti kino sikyagala, okireka.
Akisema hili sipendi, achana nalo.
Noga nti sijja kikola kubanga munange akigaanye.
Mnatakiwa kuafikiana kuhusu kile anachokipenda na asichokipenda, na wakati mwingine unatathmini asichokipenda na kuamua hutakifanya.
Mulina okukkaanya ku kyaba ayagala ne kyatayagala. Ate oluusi nawe n'otunula noga nti kino takyagala, sijja kukikola, kino akyagala, nja kukikola.
Ndivyo mtaelewana.
Awo ne musobola okukkaanya.
Kasita tuteesa nti tugenda kukola kino,
Ili mradi tunashauriana kuhusu la kufanya, huo ndio usawa, lakini ukimwambia halafu akatae, basi hapo kuna shida.
awo obwenkanya. Naye kasita omuwa nange tetujja kukola kino, kankole kiri, awo obwenkanya buba.
Kulingana na watu mbalimbali, vurugu za familia, rabsha na uhasama wa kisiasa na hali zingine ambazo humnyima mwanamke nafasi kushiriki katika kufanya maamuzi ndio vyanzo vya jamii na hata taifa kukumbwa na misukosuko.
Kuna kiwango fulani ambacho hakijafikiwa tunapozungumzia usawa wa wanawake ukiulinganisha na usawa wa wanaume. Jambo la uongozi, ikiwa basi wanaume na wanawake watapewa haki sawa kuwa viongozi, litakuwa ni jambo muhimu sana haswa kwa upande wa wanawake.
Kuna wazo kuwa haya yote yanaweza kuepushwa ikiwa kila mwanamume ana jukumu la kuwapa nafasi wanawake ili wajiamini na kuthaminiwa.